Mambo vipi mwana SnS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani. Leo ni siku nzuri sana hii, episode ya kwanza kabisa ya 2023 so far, 2023 hadi sasa, vitu gani ambavyo vimetokea. Hii ni mwaka wa pili tukifanya hii segment ama hii show, na lengo lake ni kukutembeza kwa mwaka mzima mpaka tulipofikia sasa hivi. Story ambazo tumezicover sisi wenyewe hapa za mastaa ambao mara nyingi huwa ni newsmakers, wanatengeneza story mara kwa mara. Kwa hiyo sio wote tutakaozungumzia, bali wale ambao tumewaandika na kuwaelezea sana katika platform zetu, hasa hasa hapa YouTube. Kwa hiyo tutakuwa na kusomea baadhi ya headlines ambazo tulitembea nazo kuanzia Januari mwaka huu 2023. So karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco pamoja na Chris Favors. Ni kama juzi tu tulikuwa tuna 2022 so far, sasa hivi ni 2023 so far.
Miaka, I mean, miezi inakimbia sana. Mwaka tumeanza, mtu ukimwambia sasa hivi umemaliza mwaka ni ngumu sana kufikiria kama mwaka umepita.
Yeah.
Like siku zinakimbia sana. Nafikiri wanasema ukiona umefika katika hiyo point ya kuona siku zinaenda mbio sana, unashtuka mwaka umeisha, basi elewa kwamba jambo zuri, kwa maana kwamba uko busy sana, hauko tu idle, huna cha kufanya.
Jambo zuri sana. Yeah, man.
Mambo yakiwa mengi pia unakuta siku inaisha haraka, mwaka na miezi pia inakimbia.
Na zikifika nyakati kama hizi unafahamu kwamba umekuwa. Ndugu yangu, tumekuwa.
Au sio?
Kivipi yani?
Yaani ni waone wakubwa, kwa sababu unajua mwaka unapoisha unaongeza mwaka mwingine. Yaani mwaka ukipinduka yani ndio sasa yani umri unaongezeka kweli kweli.
Age inasogea.
Kwa hiyo
Sio kwamba umri unaongezeka kwenye siku uliozaliwa.
yani kwamba mwaka si unaisha, kwa mwaka unapoisha unapokea mwaka mwingine. Kwa hiyo kuna miezi hapo, mwezi wa kwanza kuna alozaliwa.
Sasa kwa sisi tuliozaliwa Disemba.
Nyinyi kidogo ndio kipengele bado, ila sisi wa mwanzoni huu mwezi wa 5
Yeah, tano.
Wewe wangapi?
mimi mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kesho kutwa tu hapo yani mwezi wa kwanza sana.
Ah, yeah, wewe tena ndio wewe mwaka unapopindua una maana kubwa.
Kazaliwa miezi ya walipa ada. Yaani watu tunalipa ada, wewe unazaliwa.
Kwa hiyo
Miezi fulani hivi, au sio?
Miezi mibaya sana.
Kwa hiyo point yako ina make sense.
tumekuwa sana.
Kwa hiyo siku zimekimbia sana na format ni ile ile, story ambazo tumezicover hapa za wasanii, mastaa ambao wanatengeneza habari zaidi. Na aliyepata bahati ya kufungua episode ya kwanza ni Tanasha Donna, ambaye kaisusa Instagram kabisa, zaidi tu ya kucomment kwa wengine, lakini yeye kushare, kupost kaacha. Sijui kwa nini. Tuna miss sana upande huo, lakini kwa sababu ni mtengeneza habari kwa namna moja ama nyingine bado zinamfuata. So Januari 8, 2023 tuliandika hakuna tena beef Tanasha na Young BT, ni amani tu kwa sasa. Waandikiana haya Instagram. Nakumbuka beef lao lilivyokuwa enzi hizo, Diamond ndo na Tanasha penzi motomoto, na yupo huku anakuja na kwenda. Young BT akaibuka kusikojulikana akamchana.
Yeah.
Yeah.
Alipagawa naye sana yule nani yule.
Nani?
Alikuwa anamsifia sana noma.
Of course ni rapper mkali.
Alimsifia kwa skills.
Yani noma sana
Yeah, ni mkali,
Ni mkali, huwezi
nini.
she is good.
kusema kwa kumchukulia
Yeah.
Of course, so mnyonge.
poa poa, lakini mbaya zaidi ni kwamba kilichompoteza, nakumbuka alikuwa anaongea ile siku kipindi kile kumtangaza boyfriend wake, that was a big mistake kabisa, kwa sababu ndo kwanza anaanza career yake, alafu mbaya zaidi kwenye career ya muziki, tayari watu wakishaona umeshaji associate na mtu fulani hajulikani, that's a problem.
Alipomtangaza boyfriend wake. Too early. Yeah. Tena ambaye hajulikani kabisa.
Kwa nafikiri labda ndo ilikuwa kifo cha career yake, kwa sababu baada ya hapo, baada ya beef na Tanasha hajawahi tena kurudi.
Yeah. Hajawahi rudi tena. Yeah.
Yeah.
So ni vizuri kuona kwamba sasa hivi wako peaceful. Lakini ingekuwa ina impact kubwa sana kama wangeweza kufanya jambo pamoja.
Yeah.
Japo sio hivi, ni vitu collab mara nyingi huwa hazilazimishwi kwa wish za watu kama sisi. Kama wao wenyewe hazihivi kwa style hiyo inakuwa ngumu sana. Januari 13, 2023, Tanasha tishia kuwashtaki Ziiki Media kwa kuachia video yake na Tommy Flavour bila ridhaa yake.
Yeah.
Hii issue bana, hii Tanasha hii ngoma hakuwa anaielewa kabisa.
Kweli.
Aliona kama haina kiwango sijui.
Anasema hata wakati wa kutoka, nafikiri sababu nyingi, lakini anasema si alitoa pia sababu zake za kwa nini pengine alizuia ngoma isitoke.
Yeah.
Ingawa upande wa Kings Music kama walipuuzia hivi wakaamua kwenda nayo mjini. Lakini nafikiri ni miongoni mwa collab chungu sana kwa Tommy.
Akikumbuka, unajua kufanya collab na mtu alafu inatokea issue kama ile pale.
Yeah.
Yeah, of course, yeah.
Nadhani ni vitu ambavyo sidhani kama Tommy vilimfurahisha sana kwenye kazi zake ambazo amewahi kuzitoa.
Alikuja kumuumiza zaidi Tommy Januari 17 tuliandika story Tanasha aiondoa video ya wimbo Numero Uno aliyoshirikisha na Tommy Flavour kwa madai haina kiwango. Sasa naona aliwaambia jamani, hiyo video sitaki, wao wakaendelea kushikilia, akaipiga strike.
Ni kama mambo ya nani yule Mario na ndugu yangu wa Tanga yule Mapanchi.
Yeah, ilikuwa issue ile.
Kwamba ngoma imekaa sana, ishapitwa na wakati, unajua. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea labda mnafanya collab alafu msanii mmoja kama asielewe video, inakuwa shida sana kwa sababu apate baraka za wasanii wote wawili.
Yeah. Lakini nyinyi kwa mlivyoiona Numero Uno, video ilikuwa ina shida au ni audio? Yaani nini hasa kwa masikio yenu mnahisi haikuwa ngoma kali au nini?
Chuma ilikuwa kali kwangu mimi. Ilikuwa ngoma mbovu, sijui ndugu yangu. Mimi sikuona shida kwenye ngoma.
Yaani haikuwa chini ya kiwango kihivyo kama ambavyo Tanasha alikuwa anaielezea.
Yani kwamba eti isiende, hapana, kwa kweli sijajua.
Na Tommy tunamjua Tommy ni mwanamuziki mzuri, anajua viwango mpaka akaridhia kuitoa. Pengine unajua yeye Tanasha ndo anaelewa zaidi, anajijua zaidi, si ndio?
Au labda tuseme walikuwa na mambo yao binafsi ya kibiashara kwenye muziki.
Sidhani kama ilikuwa ni something personal.
Unajua hizi mambo inawezekana pengine Tanasha ukimwangalia amekuwa anapenda sana kufanya vitu in a professional way.
Yeah.
Yaani ukimwangalia anavyojieleza mambo yake mengi sana, anapenda professionalism itawale na sio ushikaji labda nini. Like ukimsoma vizuri. So nafikiri inawezekana walishindwana kibiashara, labda naweza nikadhani hivyo. Ingawa kwenye hii collab na Tanasha kama alikuwa anasaidiwa, so kama aliweka biashara mbele, that's the problem, au sio? Kwa sababu ya ni
Sababu mnufaika mkubwa zaidi ni yeye.
Ni yeye, yeah, of course.
yeye, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
Tommy na King tayari wana nafasi yao kwenye game ya muziki. Yeye bado ndo kwanza anaanza na nini, still hajapata ile position ya kusema kwamba okay, sasa hivi akifanya mambo yake anaenda tu kiulaini au vipi. So sijui, inawezekana pengine labda masuala ya kibiashara yalitokea hapo ikaja kisingizio cha video, kwa sababu I don't believe kama umekwenda kushoot video, sijui labda director naye katoa picha mbaya hujazipenda. Inatokea hivyo especially kwa watoto wa kike, anapenda aonekane vizuri kwenye video, kama amefanya makeup yake ionekane vizuri.
Hakujipenda labda.
So labda inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu, lakini kwangu mimi sikuona shida kwenye ile video kiukweli.
Yeah.
Ndio maana nikawa unajiuliza why unasema video mbaya, una complain nini pale? So it's crazy.
Yeah. But hiyo ipo pia, uzuri wimbo huko kwenye album ya Tommy Flavour. Ikaisha hivyo. Februari 25, 2023, Tanasha atua Dar es Salaam, hiki ndicho kimemleta. March 5 tukaandika story, tukaweka story Nandy na Tanasha Donna wajivinjari pamoja Nairobi. So yeye alikuwa mwenyeji wa Nandy Nairobi. March 9 tukaandika Tanasha Donna ashinda tuzo ya bunge la Ulaya. Hii ni tuzo kubwa sana hii, na iliplayiwa video pale kwenye ukumbi na makofi kama yote. So kwake ilikuwa ni PR, na kama unamfuatilia vizuri Tanasha, hivi ndio vitu anavyopenda kwa sababu ni ki-PR, ni very positive image na vitu kama hivyo. Kama ambavyo umegundua hapendi kabisa kujiassociate na makiki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hii ilikuwa nzuri sana. March 15, Tanasha Donna amunfollow Diana Marua IG, kisa Diana kumdisi kuhusu kunyang'anywa Prado na Diamond. Story sikumbuki vizuri, ilikuwaje hii?
Oyo, mwenyewe
Nani kati ya nyinyi wawili mmoja aliifanya au aliandika Jacob?
no, Jacobo.
So Jacob.
Jacob ndo aliifanya. Mind kutueleza ilikuwaje Jacob? Hii story ya hii headline Tanasha Donna amunfollow Diana Marua IG kisa Diana kumdisi kuhusu kunyang'anywa Prado na Diamond.
Diana aliachia freestyle inaitwa Rudi Soko kama ile Rudi Soko ndo akazungumzia incident ambayo ilitokea way back kipindi Tanasha na
Okay. Watu wamsikii eti. Inabidi aje, hebu njoo kwa Chris hapo usimulie vizuri. Maana kama wote hii story kama ilitupita hivi.
Yeah.
Ehe.
Asubuhi unajua mzee wa 2.4. GM.
Ilikuwa inasemaje hiyo story?
Amini huyu Diana Marua aliachia diss track inaitwa Rudi Soko.
Ehe.
Yaani kwamba watu ambao wapo kwenye mahusiano pale ambapo wanaachana basi wanarudiana.
Yeah.
Amini wanarudi soko, yani kwa ajili wako tayari kuanzisha mahusiano na watu wengine.
Mhm.
Kwenye moja line ndo alimchana Tanasha Donna akisema kwamba Amerudi soko, yani alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kipindi kile mpaka akapewa zawadi ya Prado.
Yeah.
Alikuwa Tanzania baada ya kuachana, so aliacha Tanzania. So ndo alikuwa anazungumzia kwamba alinyang'anywa.
Okay.
So ilikuwa ni line fupi tu ambayo reaction ya Tanasha ilikuwa.
Ilikuwa ni kumpiga hiyo, kumunfollow. So alicatch. Asante sana Jacob kwa hilo.
Tanasha na catch feelings rahisi rahisi sana.
Yeah. That was petty, eh?
Like, yeah, come on, that was too petty.
Unajua wanawake ndio walivyo ndugu yangu.
Hakuna cha wanawake.
Kuna no, iko hivyo, kuna wengine, kuna wanawake wengine vitu vidogo sana.
Eh.
Mimi kwa mwanamke sishangai akichukulia kitu kidogo akakifanya kwa kikubwa, sishangai, yaani ndio walivyo. Tofauti na sisi.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Angalia level mind Dini wa Dizzy.
Yeah. Ai bana, aliongea.
Kipindi kile kwenye ile interview. Like umeongea vitu mwenyewe. Mtu amechagua cha kutoka nacho kwenye heading. What's the problem?
Say.
So mngeandika vitu positive. Unajua kama mtu mtengeneza maudhui anapotengeneza content yake, anajua kabisa ili content yangu iende lazima nifanye vitu fulani. So humo ndani ndio utasikia mambo mengine, amezungumza mziki, amezungumza vitu gani. Lakini kwenye heading mimi nimetoka na mambo ya surgery, au sio? Ikawa shida. Yaani sasa unaona kama ni mtu ambaye ana mind vitu vidogo sana kiukweli.
Yeah, ndio udhaifu wake.
I say, umenikumbusha hiyo issue ya Dini, ilimtetemesha sana mdogo wangu Dini kwa sababu alimwanika pale akasema that's why nampenda si nani si ni nao. Unajua baadhi ya mastaa wanaweza kuwa wanahisi labda watu wa media ni kama ndugu zao au nini. No, hawana feeling yoyote. Kwa hiyo as long as ni news hawezi kuchagua kwamba hii hapa inakujenga ama as long as ni kitu ambacho kipo.
Kitu kibaya ni kwamba it's better ukatae kuzungumzia issue fulani, no comment, sisikii kuzungumzia.
Yeah.
Mtu ikitokea ameandika hiyo kweli inakuwa ni shida. Lakini umezungumza mwenyewe. Mimi nimechagua kuweka heading ya ulichokizungumza ambacho naona hiki
Yeah. Ili story yangu iende, wewe upendi.
kitafanya story yangu iende, wewe upende. Sasa shida iko wapi?
Anakupigia simu, bwana hapo, bwana hapo, da mimi sijapenda bwana hapo. Kata hicho.
Mambo ya Chidi Benz hayo.
Au bwana hiyo futa hiyo.
Yeah.
Ndugu yangu.
I see.
Interview kali kabisa bwana pale bwana, da. Kile kitoe bwana kile kipande kile.
Watu wanaoga sana.
Mimi bwana.
Nakumbuka kipindi kile tumeenda mbugani inaitwaje ile Sadani, eh? Chidi bwana, Chidi najua alikuwa anachanganya namba yako. Anakutafuta wewe, ananipigia mimi, ananiambia, "Oh, Sky.
Skyna.
Sky na
Sky na
bwana unazingua na babu sasa unazingua nini? Mimi sio Sky." Tuko mbugani na mwanangu tulienda Sadani, eh. Analalamika kuna interview mlifanya, ana complain heading, eh.
Tulifanya afu nikaweka heading fulani,
Sasa ndo mambo haya.
Da, I say ni tatizo.
Shida sana. So watu sometimes wajua tunadeal na watu gani nyuma huku. Wasione tu vitu vinaenda, sio rahisi kihivyo.
Yeah. March 18, Tanasha Donna afika nyumbani kwa Diamond. Video hii akiwa na mwanaye yasambaa mtandaoni. Hii ilikuwa ni kabla ya hizi za juzi. So nini ile co-parenting ilikuwa imeanza muda mrefu sana na hawa wanaonekana kuwa wanaiva sasa hivi, au sio? So hiyo ilikuwa ni March 18, tukaweka story March 20 inasema Zuchu amwandikia mama yake ujumbe mzito, wengi wahisi ni sababu ya Tanasha kuja kwa Diamond. So ilitafsiriwa kwamba yani mtu pekee wa kumwamini katika maisha yake ni mama yake tu, hao wengine hawa hawaeleweki kwa sababu anytime anakubadilikia.
Ni mama.
So wengi tulitafsiri kwamba kitendo cha Tanasha kuja Tanzania na ile Diamond kumpokea wazazi wake hivyo, unajua mama yake ambavyo yuko close na kaka nani Tom Kaka, sio? Lakini Zuchu na Tanasha hawajawahi kuiva hawa.
Obviously hawezi kupendana kiukweli.
Ni ngumu.
Alafu kiangalia nature, unajua Zuchu naye ni mtu wa kuketch, eh. Kama mfuatilia vizuri, haonyeshi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wana mind kirahisi sana. Fuatilie sana utaona hizo.
Hapana.
So historia pia zinawafunga, unaelewa. Zuchu bado yuko kwa Diamond sasa hivi. Na hawezi kuruhusu baby mama yoyote wa Diamond awe close na Diamond. Ni kitu ambacho kitamuumiza, au sio? Hata ingetokea Hamisa yuko karibu na Diamond, Zuchu angemchukia na hiyo chuki tungeona waziwazi. Kama ambavyo tunaona kama hivi na Tanasha. The same as labda Zari hawezi kumind hivyo kwa sababu unajua Zari ashakuwa mtu mzima sana, alafu like ana maisha yake na nini na mwanaume wake anaonekana. Sasa kwa watu ambao bado hawajulikani wana date na nani, kama mtu kama Tanasha haijulikani yuko na nani sasa hivi, inaonekana tena yupo close na bibi wako, kidogo inaweza kawa ni shida. So kitu cha kushangaa sana kuona pengine kwa nini Zuchu you know, unasema ni ile insecure, au sio?
Yeah. Yeah.
Anakuwa insecure baada ya kuona kama anaibiwa mali na vitu vingine.
Hivi kipindi kile Kigoma mnaenda, Zuchu alikuwa ashasainiwa?
Bado
Bado ilikuwa ndo nasema ni
Ilikuwa bado eh?
zilikuwa tetesi tu.
tetesi yani. Yaani ilikuwa tayari amesha huyu wa kwetu, lakini ilikuwa bado yuko chini.
Yeah.
Yupo kwenye malezi ya WCB.
Okay.
Yeah.
Lakini pia unakumbuka incident ya Tanasha alivyo, timu ya Tanasha ilivyomshutumu Zuchu kwamba ameiga style ya ule wimbo ambao ulikuwa na Spanish na nini, unakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka nilifanya interview na Zuchu kwenye kipindi kile pia.
Yeah. Ilikuwa ni issue kubwa. Kwa hiyo hawa migongano hii ya aina hii imekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo it's obvious ni ngumu sana kuiva. Mei 2, nini tatizo? Tanasha Donna aweka wazi mpango wa kuhama Kenya na kwenda kuishi taifa jingine. June 6 tukaweka aliyemsaidia Tanasha kufanya surgery na kumshutumu kwa kushindwa kufanya malipo mwaka 2021 afunguka. Sasa hii hapa ndio ile story ambayo remind Dini na Soro, kwa sababu why anaongea hii story. Na hii issue ya surgery, by the way, mnamwonaje Tanasha? Is it working? Umbo lake amechora vizuri.
Yeah, I think anaonekana vizuri sasa hivi kuliko zamani.
Iko so I think iko vizuri.
Anaonekana vizuri zaidi.
Iko vizuri.
Unaweza ukamruhusu Mama Mili ya Chongwe?
Hapana. Hapana. Kiukweli unajua
Mloganzila pale kuna hiyo huduma sasa hivi. Kuna ofa pale Esco.
nini sio?
Mama Mili ni nani kwanza?
Ndio maana
Tuanzie hapa. Kuna watu hawajui Mama Mili ni nani.
wewe usinipeke kwa zuri bado nimjibu sio ambacho ameniuliza.
Relax wewe.
Sema watoto wangu.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Sasa mwanangu sasa Mili. Mama Mili.
Kuna wengine hawajui.
Kwa hiyo mimi kuruhusu achongwe siwezi. Mimi napenda kumuona katika umbo lake ambalo Mungu kampa. Nafsi yangu toka na inajidanganya nikimuona katika umbo ambalo ametengenezwa, nitasema sio la kwake lile.
Yeah.
Umeona? So mimi nataka nimuone katika umbo ambalo Mungu kampa lile lile. Sipendi kuiongopea nafsi yangu. Ndio maana mimi mtu ambaye akijichonga umbo lake akawa na posti labda mtandaoni ana umbo zuri, nakuwa simchukulii sana maanani.
Unaona kama ajitekenya na kucheka mwenyewe.
Kwamba huyu sio yeye, unajua. Lakini mtu kama Sanchoka, mtu kama Posh Queen, vile ni vitu ambavyo Mungu amewapa. Kwa hiyo nikiangalia sema kweli hapa Mungu ameumba. Lakini watu ambao wametengeneza mambo yao wanakuwa tu ndio wanavutia wakipiga picha kali, lakini nafsi yangu naona kabisa yule anadanganya, sio uhalisia wake.
Vipi akifanya bila kukwambia, ukakuta tayari ashafanya.
So hiyo ni kosa kubwa sana. Kwanza mimi kwangu mimi sitakubali. Unajua mimi pia nina imani ya kidini.
Yeah.
Imani yangu mimi hainiruhusu vitu kama hivi, ni msabato. Mbali na yote pia na misingi yangu ambayo naamini katika imani yangu. So akifanya bila kuniambia itakuwa tayari yeye amenikosea na sijui nitamfanya nini. Huyu anaruhusu nafikiri.
Lakini yeah, of course nataka we Chris, unaweza ukamruhusu akafanya.
Mgusi Mnyamwezi huyu.
No way, no way.
Okay.
Mnyamwezi huyu jamaa.
No, no, no.
Nyamwenga.
No.
Wake na bed bang. Rich gang. Wanyamwezi ya.
Wanyamwezi hawa. Aweza karuhusu vitu vya kawaida hawa.
Ana wenzake wasanii wa Marekani wako yani
Akina Lil something, kina Lil Dak.
ngoma yote Money Bang.
Hapana, mimi binafsi unajua iko hivi.
Huyu Mnyamwezi.
Sometimes kama mwanaume inategemea unadili na mwanamke wa namna gani. Kufanya hiyo surgery eti kwa sababu unahitaji muonekano fulani ambao hujabarikiwa kuwa nao, kwangu mimi naona sio kitu sawa, au sio?
Yeah.
Siwezi nikaridhia kabisa. Lakini kuna ile labda mtu amepata shida fulani inatakiwa akarekebishwe kwa sababu ni shida ameipata, au sio? Hakuozaliwa nayo. That's okay kwangu mimi, sioni kama kuna tatizo. Lakini issue ni kwamba umezaliwa hivi, unataka kwenda kuongeza vitu vingine. Kiukweli hapana. Yeah.
Ni dem gani ambaye unamjua amepiga massage alafu kapendeza vile vile?
Mke wa Ricardo Momo, anaitwa nani yule?
Malaika.
Ricardo kapiga ile.
Yeah.
Malaika.
Ile sio real ile.
Wapi? Zamani hakuwa vile yule.
Ile kapiga ile.
Zamani hakuwa vile yule.
Yule kweli kapendeza.
Zamani hakuwa vile.
Daktari wake mzuri.
Nani je? Mama Patrick inaitwa nani? Muna Love.
Muna love. Muna bwana, ni sijui 50-50 kiukweli.
Muna gumu sana tatizo.
Kwa sababu shida ya Muna, nguo anazovaa, umeona Malaika mavazi anayovaa. Yaani huwezi kama hujui unaweza kadhani ni real, au sio?
Lakini mavazi ya Muna ni suruali kwa zimemtight sana, like kuna vitu anavificha ficha, hayuko free na body yake.
Okay.
So I don't know kiukweli, sina msemo.
Zari vipi, uso umechongwa sana sasa hivi?
Paka dimples.
Yeah.
Chezo ni Zari dimples anasema zake, lakini
Sema sasa kazidi naye.
Sura imechange.
sasa no, ameweka, ametengeneza.
Yeah. Sura ya Zari imekuwa tofauti sasa hivi. Hata mdomo ule huko kidogo umevimba kidogo.
Nafikiri kwenye sura mimi sijui, unajua ni yeye sura yake, lakini tumia hapana.
Nini yani hujaona tofauti au?
Naona tofauti, alafu imekuwa sio nzuri, bora angebaki kwenye uhalisia.
Yeah. Yeah, absolutely. Hata mimi yeah.
Yeah, yani haipendezi.
Kama kazidisha.
Yaani unajua ukimwangalia kuna muda kama mdori, yani haikai vizuri.
Kweli.
Atake uzee.
Yeah. No, lakini sasa yeye alivyochonga, unajua hebu muangalie mtu kama Kylie, eh? Kylie Jenner. Kachongwa sana uso wake, lakini she's beautiful, si ndio?
Yeah, sana.
Yaani daktari kafanya kazi nzuri. Unajua kuna ile wanawekaga nini inaitwa silicone, si mdomoni anawekwa madude hivi.
So unaona kama nani Black China, Black China ametoa lakini alikuwa mbaya sana.
Mdomo linakuwa kama kaumanyuki vile.
See.
Yeah.
Yeah.
Yaani kiukweli bwana, mimi ndo maana mtu ambaye kafanya surgery.
Umuelewi.
Naona kwa sababu kwa wanaingiza ma silicone kwenye vifuani, kwenye matiti huku, umeona.
Ni process fulani inaumiza.
Yaani kwamba
Kuna channel moja inaitwa Bosch tu wanaonyeshaga hiyo. Nilikuwa naangalia yani
Yeah. Wali ambayo wameendea nini surgery ambazo zimeharibika, zimewaharibu hatari.
Yeah.
mimi naambia mamili bwana, yani hapo hapo hivyo hivyo ulivyo.
Yaani wanatia huruma.
Umeona? Hivyo hivyo ulivyo, mimi nimeridhika.
Nani wanamwambia?
Mama Mili.
Ah, mkeo.
Hivyo hivyo. Huyo mimi mke wangu mzuri.
Safi sana. Safi sana. Kweli kweli.
Afa jae mposti yule.
Umejaliwa.
Unajua.
Jae mposti wewe.
Usianze siasa baba, vipi?
Unajua mimi mara nyingi mimi
Sababu watu wana hamu wamjue.
Hakuna cha usia tujui.
unajua iko hivi.
Unajua wewe. Tuambie sasa.
Mimi sio kwamba nifuatilia. Mimi maisha yangu mara nyingi familia yangu siwezi yani sio mtu
Mtu private wewe.
niko hivyo.
Yeah.
Yaani ndio naishi ndio niko hivyo. Kama nilikuwa ni mtu yani sio mtu wa kushare sana.
Private boy wewe.
Hata mwanangu pia simpostigi hata Instagram.
Yeah.
Na wish ni mpost lakini naona kama vile sio mimi, sio mtu wa hivyo sana. Labda itafika wakati.
Yeah.
Yeah.
Mara moja moja.
Unapenda privacy wewe.
Wewe usha kumpost mpenzi wako yote?
Mimi? Ah, unifuatilie, fuatilia. Hauko busy.
Chris. Mimi sifuatilii wewe.
Insta story kimkulishatokea. Ishatokea Insta story.
Yaani sana post kama vile mtego. Mimi niliona nikajua. Lakini post yake yaani huwezi jua kama kamposti mpenzi wake.
Sasa ushaona mimi nimeposti mwanamke zaidi ya hivyo?
Kimafumbo fumbo.
Yaani mtego, yaani ni mtego kama ukiangalia huyu rafiki yake labda.
No, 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 no.
Yaani post eka wazi.
Haiweki wazi.
Okay, sawa.
Yeah, yaani kwamba ana post kama mtego.
Sasa sikiliza kwa sababu
Alafu Insta story, alafu mtego.
sasa sikia nikwambie. Mimi na post, sijawahi post mwanamke yoyote kwenye Insta story yangu ambaye na nikipost kwa nimemwandikia maelezo, obviously utamjua tu. Sasa mtu nimepost no caption no anything. Ni swala la kuuliza hilo.
Yeah. Wape picha wajaji wenyewe.
Kuna ile posti
Alafu sikia nikwambie, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wanasema hivi, mimi mwenyewe sipendi mambo haya ya kuonyesha onyesha mitandaoni kwa sababu moja kubwa.
Yeah.
Watu wako karibu ndo weakness yako, unaelewa? Unavyo expose watu wako wa karibu, especially mwanamke wako, sometimes watu wanaweza kaitumia hiyo kukuumiza.
Yeah.
You never know. Sometimes tuna mambo mengi tunazingua, tunafanyaje?
kweli. Kweli, kweli.
Mtu kaenda huko kamtukana mwanamke wako.
Yeah.
Shashajua na peji wako.
Yeah.
Unakuja kugombezwa mimi huku kwa vitu ambavyo dada watu wa maskini ya Mungu hahusiki. So muda mwingine anaepusha vitu vingi pia.
Kweli.
Unajua ni bora mtu asijue mambo mengine private. Ndio maana mimi hata sio tu mwanamke kama unavyosema, wadogo zangu pia hutaweza kuwaona kwenye page yangu ya Instagram.
Yeah, ni it's only you na mambo yako.
Hata sura zao zinafananaje?
Sawa sawa.
Yes, mimi kwa sababu mimi ndo nimechagua haya maisha. So wao wamechagua haya maisha.
Absolutely.
Kwa hiyo nafikiri it's better ieleweke hivyo na watu inatakiwa waheshimu hiyo kitu, kwa sababu sometimes unakuta kuna watu wengine wanaingia kwenye matatizo, mnagofarakana nyumbani, mnagombana na nini kwa sababu ya mambo ya social media.
Kweli.
Kuexpose sana vitu ambavyo ni vya familia na privacy,
Yeah.
Na kingine pia Chris alisema kwamba yule rapper ambaye aliingia katika ugomvi na Tanasha baada ya kusema ana mume tu.
sio? Yeah, watu wakawa
Umeona sasa mambo yakaharibika.
Pengine kuna mtu ni shabiki wa Chris, anampenda kwa sababu hajawahi kumuona akiposti maisha yake binafsi, labda mahusiano, vitu kama hivyo.
wakampotezea ile
Siku akiposti atapoteza watu huyo.
Anamvunja moyo.
Atapoteza watu.
The thing is, unajua before, yani nitakuwa leo kwamba kabla ya kuwa Chris niliyopo sasa hivi nilikuwa sina watu ambao niko nao sasa hivi, au sio?
Ndio.
So hawa watu wamekuja kwa sababu ya ninachofanya.
Yeah.
So maisha yangu sijui nina mwanamke gani, sijui na nini nini.
They don't care.
Hawajali hiyo kitu. As long as kazi wameona SNS mwingine atakutumia DM, bro recap, fanya recap, sijui fanyeni nini.
Yeah.
I'm okay. Ndio vitu ambavyo watu wametaka wamefuata kwenye page yangu. So kama kuna mtu kafuata mambo yake mengine, That's not my business.
Okay.
Yeah.
Wafuate wengine ambao wanajulikana kwa hiyo lifestyle.
Yeah.
Tanasha atokea kama mrembo Vixen kwenye video ya Nigeria Lojay Over Julai 11, 2023. Sijui Lojay alimshawishi vipi Tanasha kutokea kwenye hii video. Video nzuri sana by the way.
Nafikiri Tanasha ni kama ana love sana na Nigeria, eh.
Yeah, anawakubali.
Ukiangalia kama anawakubali sana.
Anawaelewa sana.
Na nafikiri pia ameona, unajua ni Nigeria Kiafrika, si unajua bwana kimuziki, so labda sometimes anafanya hivyo akiangalia opportunities.
Leaders. Anatafuta tobo pia.
Yeah.
Yeah. Oktoba 6 tuliandika story mbili, tuliweka story mbili. Ya kwanza inasema Diamond ilikuwa ni Mama Dangote aonesha zawadi za birthday alizotumiwa na Tanasha Donna. Ni dola zimejaa. Mliona fuko lile.
Hatari sana. Surprise kubwa kweli kweli. Alafu nafikiri ile haikuwa birthday ya Mama Dangote.
Ilikuwa ni late gift.
Lakini labda aliamua tu, labda aliweka ahadi kwamba bwana nitakupa zawadi.
Yeah.
Ilikuwa ni baada ya birthday.
Yeah.
Maana wana share ni tarehe 7
Alafu unajua wanashare siku wale tarehe 1.
7 mwezi wa 7.
mwezi wa 7. Yeye kampa nio mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, September hii. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda aliweka ahadi, kwa hiyo ndio kama ametimiza.
Yeah. So hii inaonyesha namna gani ambavyo wako close ya mtu na mkwewe. Actually ulikuwa tarehe 28 Oktoba 6 tukaandika story Diamond muoe Tanasha Court. Mashabiki wanena baada ya wazazi hao kusherehekea birthday ya Naseeb Jr pamoja. Hapa tunavyozungumza mpaka leo Naseeb Jr yupo mjini Dar es Salaam.
Na nahisi pia Tanasha yuko da.
Anafanya nini?
Kwa sababu unajua ile video kuna D-Voice, zile ngoma ambazo alivaa D-Voice kwenye show.
Unajua kina ni voice, eh?
Yeah.
Yuko da. Kwenye tena hiyo video Tanasha yupo kwenye Prado ile nyeupe.
Yeah.
Kwa kapewa na Diamond yake, akija huko anaweza aka hang
Si yake labda akija anaitumia.
Yeah.
nayo. So
Alafu unajua picha nyingine ukitaka kuelewa, Naseeb unajua anasoma Tanzania, Naseeb Junior.
yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo tu karibu, wala sio mbali sana.
Jirani yetu pale.
Alafu kuna mtu bwana, nimeweka ile story ile siku, sikutaja jina la shule. Acha roho mbaya bro. Mnapenda sana hela. Kwa hiyo mnataka mlipo hela, eti ndo mtaje jina la shule. Guys, unajua watu wanashindwa kuelewa, ni privacy.
Kuna privacy na mtu mwingine hawezi taka ku expose nani shule inasoma.
Yes, mwenye mtoto hajaitaja shule.
Yeah, si
Yeah, of course.
Mimi tunaijua, yes.
tumeiona kwa sababu tunajua majengo.
Nikitaja imetokea na sijui Junior katekwa.
Yeah.
Yeah.
Mtu anataka milioni 100, Diamond lete milioni 100, nimemteka mwanao.
Unaona eh?
Source ni nani?
Yeah. Kwa hiyo tunawajibika kama waandishi wa habari kwa sababu tuna anticipate hivi vitu vinatokeaga.
Unaweza kujiingia kwenye matatizo. Yes. Vinaweza vikatokea.
Ukitaja location na shule anasoma mtoto wa star, kuna wengine wanaweza wakafanya ya kwao. Kwa hiyo ibaki hivyo.
Yeah.
Wewe kama uliona unajua yale majengo basi utajua mwenyewe.
Ni wewe.
Na kuna wengine walijua, labda wenyewe waamue kusema anasoma shule, lakini sisi ethics zetu zinatukataza kidogo ku expose mtoto anasoma wapi, au
Labda wao wenyewe waamue kusema yes.
Yeah.
sio?
Yeah, so my point ilikuwa ni kwamba hata unajua Diamond ni kama sijui amemlainishaje Tanasha kiukweli. Diamond is so clever kuweza kumshawishi Tanasha aje msomeshe mtoto wake hapa Tanzania. Unajua sio kitu rahisi sana kwa mama, tena kwa Naseeb ambaye ni mdogo. Labda ungeweza kuona anakuja kusoma akishakuwa mkubwa maybe akaja kusomea Tanzania.
Kubwa mkubwa kidogo, miaka 7 8 hivi.
Yeah.
Yes, lakini katika step hizi za udogo kabisa anakuja kuanzia hapa elimu yake nyumbani. Unaweza ukafeel pengine ile connection kati ya Diamond na Tanasha sasa hivi imerudi kwa kiasi kikubwa. And I believe kwamba pengine hata kama yuko Tanzania analala madai labda kwa Mama Dangote.
Pengine kama kuna hiyo story tulisema huku nyuma kwamba anataka kuhama Kenya, imemchosha labda pengine kwa sababu aishawahi kuishi Tanzania na amezalia hapa hapa Tanzania, labda ni sehemu ambayo ameamua kwa sasa kukaa na kuchill tu, afanye jambo lolote, anaishi tu, kwa sababu Diamond ana take care kila kitu, au sio?
Yeah.
Lakini kama hiyo ni kweli kwamba yupo Tanzania mpaka leo, basi lazima kuna bondi kubwa sana kati ya hawa watu wawili. Kuna ushikaji sana ambao unaendelea ambao unamfanya awe comfortable kuweza kuishi hapa.
Yeah.
And hiyo ni nzuri sana kwa Diamond pia. Na huyu kijana anakuwa karibu sana na baba yake kuliko watoto wake wengine wote.
Yeah.
So kashinda bwana Simba.
Unajua kuwa mbali na mtoto inaumiza sana.
Yes, sana.
Yaani kuwa mbali na mtoto ni kitu ambacho kinauma sana. So Tiffah, Nillan wapo mbali. Huyu pia awe mbali Kenya. Ndio maana ameona pia afanye juu chini awe karibu.
Yeah.
Japokuwa wale wawili basi wako mbali, basi mmoja awepo Tanzania hapa. Ndio maana pia Naseeb yuko hapa na
Tomkaka.
Na nafikiri kuna sababu nyingi ujue katika watoto wake wa kiume watatu tukimhesabu na Dylan pia hapo.
Yeah.
Naseeb Jr ndo anafanana sana na baba yake. So Diamond ni kama akimuona yule anajiona yeye yani.
Copy.
So unajua kuna ile feeling ya kwamba sitaki mtoto akae mbali.
Yeah.
I believe ni miongoni mwa sababu ambazo pengine zimefanya force kuwa naye hapa. Angalia hata bibi yake naye namna ambavyo anamkubali Naseeb Jr. Picha zile wamepiga pamoja, ukiziangalia vizuri, yani huna swali la kuuliza huyu ni mtoto wa nani, au sio?
Yeah.
Diamond kajizaa mwenyewe pale. Kwa hiyo nafikiri kale ka feeling ya kwamba pacha wangu huyu awepo karibu, nini nikirudi nyumbani namuona, nacheza naye sometimes, namdrop muda mwingine shule, you never know, sometimes anampeleka mwenyewe, au sio?
Yeah. Yeah.
Kuna kale ka feeling kama baba. Nafikiri wewe unanielewa vizuri, au sio?
Na nakuelewa sana.
Family man.
So, kuna wakati Tanasha alikuwa anaongea sana kuhusiana na muziki, my album, my music imebadilika na nini. Hatuoni hiyo siku hizi. Ame give up.
I think ameingia mitini kimya kimya, sijui.
Siku hizi haongei kabisa muziki yani.
Nafikiri Tanasha alikuwa anauona muziki kwa picha ambayo haikuwa ya ukweli. Ndio kitu ambacho naweza kusema.
Kama ime break her heart.
Yes, alikuwa anafikiria kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikawezekana na nini.
Yeah.
Akawa surrounded na baadhi ya watu kama Jamali, alikuwa anamsupport sana yule mtangazaji wa Kenya pia. Lakini bado vitu havikwenda, unaelewa. So muziki hauendi hivyo, yani you need nguvu kubwa kiukweli na timu ya watu ambao wanaijua vizuri biashara ya muziki. Tena kwa yeye ambaye ni kama baby steps ndo anaanza mwanzoni kabisa, alihitaji kuwa na watu ambao wana experience kubwa sana ya muziki.
Yeah.
So nafikiri baada ya kuja kurealize vitu viko hivi, kuna budget, hela ziwekwe, sio na nini, na huna mtu ambaye anakusupport kwenye muziki, hakuna label ambayo imekusimamia kusema ikuwekee hela, bado mwenyewe inabidi u maintain maisha yako mengine, it's a problem kiukweli.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri unapokuja kugundua sasa picha halisi iko hivi kidogo, na anasema unaamua kutulia, kusikilizia kwanza, kuangalia mambo mengine yanaendaje.
Na labda pia kingine alizungumza kuhusu album na vitu kama hivyo, lakini kama anavyosema Chris, ameona biashara kidogo ina ugumu. Kuna namna unapunguza speed yako na kufanya polepole. So anaweza kaa ipo kimya, lakini maandalizi ya kutengeneza kazi kimya kimya yapo, unajua zile. Labda mwakani anaweza sasa akaamua kutoa silaha zake.
Okay.
So kwa sasa inawezekana ni kama maandalizi ya kimya kimya.
Turudi kwenye swali walilouliza mashabiki, walilopendekeza Diamond muoe Tanasha. Ni kitu ambacho mnahisi kinaweza kuna possibilities zozote kwamba hiyo inaweza kutokea? Mimi ukiniuliza sioni kama inaweza kutokea kwa jinsi ya attitude ya Tanasha.
Na ni ngumu.
Well, inaweza ikawezekana, lakini wanasema ball ipo kwenye koti ya Diamond. Kwamba Diamond akitaka, akiamua kubadilika, inaweza ikawezekana, kwa sababu sioni Tanasha akifunga hiyo milango.
Yeah.
I believe that, kwa sababu kuwa karibu na Diamond kulimpa vitu vingi sana, unaelewa eh? Fame na nini, akagundua pia kwamba anaweza kufanya muziki na ukaenda kupitia Diamond. Though zilikuja story kipindi kile kuachana kwao kwamba miongoni mwa reasons ambazo zimefanya waachane ni yeye kufanya muziki, Diamond hakukubaliana nacho hicho kitu, au sio? Lakini naona kabisa kwa mazingira haya ya yeye kuwa karibu na Diamond, kuruhusu tu ile room ya Diamond kuwa naye karibu, kufanya co-parenting kama ambavyo inatokea sasa hivi, like sioni kama kuna kitu kinashindikana. Shida ni kwamba Diamond yuko tayari kubadilika kuwa a good man. That's the problem. Sababu tunajua jamaa kwenye masuala ya wanawake sio wa kuaminika kihivyo.
Jambo ambalo yeye mwenyewe huwa anakiri.
Kwa hiyo nafikiri hofu kubwa ya Tanasha ni kuwa broken kwa mara nyingine, au sio? Hicho ndo kikubwa. Lakini kama Diamond angeprove he's good now, anataka kuwa tayari, which I don't see him kwenye level hiyo, ingeweza kuwezekana.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya tabia za Diamond na nature yake, I don't think kama inaweza kuja kuwa.
Mimi sioni kama inaweza kutokea pengine akamuoa. Unajua sisi kwa picha ya nje tukiangalia unaweza kusema kwamba inawezekana labda Simba akamuoa Tanasha. Lakini attitude za Tanasha tunaona, halafu tuangalie maisha yao ya mahusiano yalivyokuwa. Kwanza hayakuwa marefu sana, jinsi ambavyo walikuwa wana behave wanapokuwa pamoja, vitu kama hivyo. Nafikiri ambacho kimeunganisha ni mtoto, lakini ingetokea labda haikutokea mtoto, sidhani kama hii boni mpaka leo ingekuwepo. Mimi mtu ambaye labda anaweza nikasema, kwa sababu Simba kuoa ni ngumu, lakini mtu ambaye labda anaweza akamuoa ni Zuhura, ninavyoona mimi, japokuwa yeye kuoa ni ngumu, lakini naamini ukimwambia Simba nani, mimi na fact zangu ni Zuchu, kwa sababu unajua wale watu Ninavyoona kwanza akili zao zimeendana. Unajua iko hivi, inaweza kama usimuone Zuchu kama kisu kama Tanasha, lakini unajua sisi wanaume unaweza ukaoa mwanamke ambaye mwingine akamwona mbaya, lakini mimi nikiwa naye kuna vitu napata. Unaona, kwa mimi kwa ninavyoenda nikaa kwenye shows nikiwaona, mimi nishamuona Tanasha na Simba. Tumesafiri nao kwenda Kigoma. Tumeona jinsi ambavyo wanakaa pamoja, wanavyokuwa vibe lao nini. Nimeangalia vibe pia la Zuchu. Sisemi kama ni msanii wake, na maana labda ni biashara yake ndio maana wako vile, lakini naangalia pia wao wakiwa pamoja, Zuchu na Simba wanakuaje?
Wao wanakuaje?
Mimi sina, ni mtu mzima naelewa. Yaani unaona kabisa kuna yani kuna mazingira ya kuelewana yani.
Tupe picha, tupe picha fundi.
Wanaelewana.
Kipi kinafanya uone wanaelewana?
So unajua vitu vingine hauwezi kuvielezea kwa kauli ya kawaida.
Jamaa akigeuka kuwa mwanasiasa.
Lakini ukiona unaona kabisa hapa hawa watu zinaiva.
Zinaiva.
I say
Umeona? Inawezekana kweli Donna ni mzuri, lakini Simba kuna vitu hapati kwa Tanasha, ila kwa Zuhura anapata. So mimi sisemi kama atamuoa Zuchu, lakini ukiniuliza kati ya Zuchu na Tanasha nani anaweza kaolewa, ni Zuhura. Umeona? Japo bwana yule sio muoaji, ila kwa Tanasha siamini kabisa, kwa sababu wewe Chris, mfano labda ningesema naweza nikakosea, hebu niache kwanza, lakini una uzoefu na mabinti wa jirani pale, mabinti wa jirani majirani zetu wale mabinti
Yeah.
254.
wale watu kudili nao, sio rahisi, sio mchezo.
Okay. Shout out, niwape shout out wa Kenya. Wa Kenya sijui kwa my experience ni wadada wenye wivu sana. That's number one. Yes. Kwa kama ni mtu ambaye na wewe ni mtu wa temper sana sana, mtakuwa mnagombana kila siku.
Kila siku ugomvi,
Okay.
Lakini la pili, ukiachilia wivu, yani ni wale watu unajua kuna ile mwanamke kukufuatilia kila details unazofanya, lakini wao wako naweza kusema ni too much.
utajuta yani
Nyadu kwa nyadu.
Kila unyayo unapo everything, unanielewa vizuri?
Umelike wapi nini?
Nani ka comment hivi, why?
Yeah. Hivyo eh?
That's the thing, unanielewa? So nafikiri pia sijui labda ni nature yao, I don't know.
Mazee.
Kwa hiyo inawezekana kwa mtu kama Diamond, kama unavyosema, itakuwa ni ngumu sana kuhudumu na Tanasha kwa sababu ya hivyo vitu hawezi yani hawezi kuwa perfect hivyo, au sio?
Yeah.
Mbali na kwamba Tanasha naye ni mwanamuziki, anaelewa huyu ni msanii, lakini ile usumbufu, unajua mapenzi, hata kama unajua ni bwana wako ni msanii, sio ni mtangazaji, ni nani, still haitafanya usiendelee kumlalamikia, complaints zisiwe nyingi, au sio? So nafikiri kwa kuhusiana na Wakenya iko hivyo, lakini kuhusiana na issue ya Zuchu, mimi mahusiano ya Diamond na Zuchu, unajua mwanzoni nilikuwa nafikiri Diamond anawapigia konga tu, anapiga konga wanaume wengine. Kivipi? Yani kwamba anaumia, mimi niweke hela kwa Zuchu, sawa, afu atoke mwanaume mwingine bwege tu aje atoke na Zuchu afaidi kwanza Zuchu kimahusiano, lakini la pili umaarufu ambao mimi nimemtengeneza kwa hela nyingi, no way, lazima nifiche white.
Alafu ufaidi. Yeah. Mali yangu hii.
Nafichaje white? Na mmiliki mimi huyu. So huyu nishamfunga kwamba hawezi kuwa na mwanaume mwingine. Hiyo ndo maono yangu mimi kwa mara ya kwanza mahusiano yalivyoanza. Ushaelewa? Ikaenda katikati nikaja kuamini kama mbona kama kuna serious friend, pengine ndoa inaweza ikaja hivi. Unaelewa? Kipindi kile ilivyoanza post post, kumbe ilikuwa ni promotion ya vitu gani. Lakini pia namna ambavyo kama unavyosema ukiona kwenye matukio mbalimbali the way ambavyo wako, na inakuwa vile kwa sababu Zuchu amekubali kuwa mwanamke kweli, unanielewa vizuri? Yaani mwanamke yule ambaye amefundwa, she's acting like that. Yule mwanamke ambaye amekaa, amefanyiwa kitchen party sijui na nini, wanasemaga nini ni kitchen party?
Yeah.
Kafundwa.
Amefundwa vizuri yani. Anamtreat Diamond hivyo. Treatment ambayo pengine Diamond labda hajawahi kuipata kwa wanawake zake wote.
Hajawahi pata.
Ukiangalia Zari uzungu mwingi, hata kama na Waafrika, lakini still kuna ule yani hampi Uswahili.
Unyamwezi mwingi yani. Kwa hiyo Uswahili haupati bwana Simba.
Simba akazaliwa Uswahilini na pengine ana wanawake zake wa zamani kwa Kiswahili, anajua namna ambavyo walikuwa wanamtreat. Hiyo treatment hajaje kuipata kwa hao wote maarufu ambao wamepita nao. Anakuja kuipata kwa mtu kama Zuchu. Obviously lazima kidogo atastuck. Ushaelewa? Atatulia pale. Lakini swala la ndoa I don't believe kama inaweza kuja kutokea kwa sababu tayari amesha prove kwa wanawake wote waliopita nao ambao tulijua kabisa hata wao ana kutokea hivyo.
Of course, yeah.
Sijui maajabu anaweza kaja kutokea kwa Zuchu, lakini hicho kitu mimi sikioni.
Na kile kile chuma kioi kile.
Anaitwa Ruhi. Haya, tusubiri, tutaongea zaidi kwenye Zuchu ikifika muda wake ama Diamond. Kuna hii hapa story tuliweka Oktoba 22, Tanasha naye aposti picha aliyoiweka Zari ya watoto wa Diamond, Tiffah, Nillan na Naseeb Jr. So hii ilikuwa ni story ya pili baada ya Zari kuwa ameweka ile picha za wale watoto wake wawili, Nillan na Tiffah, alafu Naseeb Jr wa Tanasha, akaandika my babies. Then Tanasha naye akairepost hiyo story. Kwa hiyo ikaonesha wow, kumbe baby mamas ni kitu kimoja sasa hivi. Hiyo ilikuwa we didn't see it coming soon kwa namna ambavyo nyuma tulivyokuwa tunaona Tanasha na Zari ilikuwa yani kama kusini na kaskazini.
Yeah. Kaskazini.
So hii ilikuwa ni kitu nzuri sana na inaonesha namna gani ambavyo kwa sasa inaweza ikatokea siku moja Naseeb Jr akaenda South Africa akakaa siku mbili tatu na nduguze na baby mamas wanaelewana vizuri sana.
Yeah.
Nadhani ni something very positive.
Kuna tetesi kwamba wote wanakuja kwenye ile series ya Netflix, eh?
Wow, hiyo itakuwa noma hiyo.
Inaitwaje?
Young Famous in Africa.
Young famous in Africa.
Young Famous and African, kwamba Zuchu washaanza kushoot tayari, like zipo hizo rumors, wataonekana mle.
Wataonekana mle. Itakuwa balaa.
So inadaiwa kwamba Tanasha pia naye ameitwa humo kwenye hiyo series.
I see.
It's not official, ni just rumors zipo.
Yeah, rumors there.
Sasa nafikiri pengine mimi siamini sana kwenye huu ukaribu wa Tanasha na Zari. Still I have some doubts kwenye hizo kupostiana sijui na nini.
Yeah.
Bado sioni kama ni genuine at some point. Lakini it's a good thing kwa sababu ya wote tunapenda hii amani iwepo. Lakini kwa upande mwingine kutokana na hizi rumors, I believe hii chemistry inabidi ije kwa sababu kuna hela hapa.
Yeah, nyingi sana.
Naelewa. So lazima tutengeneze chemistry ili tusiharibu show ya watu. And kama kweli ikija kutokea wote wamekuwa kwenye show, kuna Zuchu, kuna Tanasha, kuna Zari, imagine the drama.
Umeongea hiyo, mimi akili iko mbali.
Yeah.
Nafikiria hizi shows huwa zinatengeneza sequels zake, yani vipindi vingine ambavyo vimezaliwa baada ya ile main show. Unajua Diamond mwenyewe, kwa mfano kama Netflix wakiamua kufanya naye tu kwa maana ya Diamond and his baby mamas, au sio? Kwa sababu si hela nyingi.
Itakuwa noma sana. Yes.
Kwa maana ya wanachukua Tanasha, Zari, Zuchu of course kwa maana ya tu uhusiano wake, lakini Hamisa, unaona, yani wale wote, Wema wote, yani wote wale nini, alafu kwa sababu center ni Mondi, alafu wakaweka hela nyingi sana.
Penny. Yeah.
Mimi nadhani hiyo ni bonge moja ya biashara, au yeye mwenyewe au something. Yani nahisi kama vile kuna content nyingi sana Diamond anayo ambayo ni ya reality. Kama hiyo wataifanya kwenye hiyo kuongeza ongeza watu ambao wana connection na Diamond. Kwa upande wake Diamond huku, kwa sababu unajua hiyo show kila mtu ana mashabiki zake, sio?
Yeah.
Atakuwa ameongeza nguvu sana kwa content zake pia.
Kabisa. Unajua hata ukiangalia Young Famous and African, anaye, I mean the showstopper, man of the show ni Diamond kiukweli. Yaani yeye ndo amedrive drama nyingi sana kwenye hii. Achilia mbali kina Khanyi Mbau, kina nani ambao pia wameonekana wa South Africa. Wana power yao pia kwa watu wao. Lakini ile kudrive watu wengi kwenye nchi tofauti tofauti, nafikiri Diamond amewapa hiyo traffic kubwa sana Netflix, eh. Kwa hiyo I believe kama unavyosema zilikuwa pia hizo mwanzoni kabisa wakati Diamond anatangaza kuwepo kwenye hii series, wakasema no, you are too big for this. Hii ni kitu ndogo sana, utakuja na kitu chako mwenyewe. Yaani Netflix itakiwa kuita wewe uwe na show yako, na hata kama ni jina la reality TV show iwe jina lako mwenyewe, like wewe ndio ibebe show, which anaibeba show lakini sio ya kwake, au sio? So kama unavyosema ni kweli kwa power ya Diamond, kwa sababu unaweza tu ikawa ni baby mamas, ila ana washikaji pia.
Yeah.
Kwa wale wakina Andile nani nani wangeingia kama marafiki pia, wangejoin na ingekuwa noma kabisa.
Ingekuwa balaa, ingekuwa balaa sana.
Yeah.
Nadhani kwa jicho la baadaye Netflix wamwangalie sana Mondi kuweza kutengeneza show yake mwenyewe ambayo ana own Diamond and ni nini, au sio?
Yeah. Yeah.
Inaweza ikawa ni biashara kubwa sana. So hiyo ilikuwa ndio story ya mwisho kubwa tumeandika kuhusiana na Tanasha Donna, au sio? So hiyo ndio 2023 so far version ya Tanasha Donna. Kama ndo umeitazama hii show kwa mara ya kwanza, zile za mwaka uliopita ukizitazama, so mantiki yenyewe ndio hiyo, tunamwangalia msanii mmoja, star mmoja mkubwa, na jinsi ambavyo tumecover story mbalimbali, tunazidiscuss na tunakukumbusha. Naamini kuna baadhi ya story wewe mwenyewe umeshazisahau kama zilitokea. Kwa hiyo Tufuatilie katika episode zote, utaenjoy sana na kukukumbusha mwaka mzima mastaa wako wapendao wamefanya nini kikubwa hadi kufikia miezi hii ya mwishoni mwishoni mwaka 2023. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye episode hii ya Tanasha, Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors.
Yep.
Tukutane kwenye episode inayofuata muda sio mfupi mrefu hapa yake Wema Sepetu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.